Sehemu iliyopita, sehemu ya 4 katika simulizi yetu nzuri ya Bora Nife. Kama unakumbuka vizuri tulipoishia, ilikuwa ni pale ambapo alikuwa anasubiri tu Lydia kutoa jibu mara baada ya Ramsey kumwambia kwamba anampenda mbele ya darasa kabisa. Yote ilikuwa ni kuzima uvumi ule ambao ulikuwa umetengenezwa na uliokuwa unaenea pale chuoni. Je, Lydia atakubali ama atakataa? Kumbuka kwamba hata Lydia mwenyewe alikuwa anampenda sana Ramsey, japo alikuwa kama marafiki tu, lakini moyoni alikuwa anampenda sana. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 5. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Heri Mpili. Kwa hakika kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa bibi Lydia. Jibu la ombi la Ramsey lilikuwa fupi mno na lilikuwa linampatia wakati mgumu sana kulitamka mbele za watu. Ilikuwa ni rahisi sana kwa Lydia kusema kwamba alikuwa anampenda Ramsey, lakini swala hilo lilikuwa ni gumu sana, maana Lydia hakuwa ni mwanamke ambaye alikuwa anapenda sana kuweka mahusiano yake hadharani. Lakini pia ilikuwa ni rahisi sana kwa Lydia kusema kwamba hayupo tayari kuzipokea hisia za Ramsey, lakini alikuwa anawaza upande wa pili wa shilingi itakuwaje kama akimkataa Ramsey mbele za umati wa watu walioko darasani kwa muda ule. Alikuwa anahisi kama angemfedhehesha hivi Ramsey ambaye alikuja kwa ajili ya kumtetea yeye, na sio hivyo tu, yani angewezaje kumdhalilisha mwanaume ambaye anampenda hata yeye mwenyewe? Kwa nini amkane mbele za watu wakati ni kweli kabisa anampenda? Si ubwege huo sasa? Mimi kama Chris pamoja na Paula waliandaa mkakati kwa ajili ya kunidhalilisha mimi. Nafikiri huu ndio wakati pekee wa kuwajibu kuliko kuendelea kukaa kimya. Nahisi ndio njia pekee ya kumdhalilisha Chris kwamba simpendi. Kwa hivyo aache kabisa kuendelea kunifuatilia. Kwa nini nimkatae mtu ambaye nampenda kutoka moyoni? Hapana, kwa kweli siwezi kabisa kumkataa. Hayo ni maneno ambayo bibi Lydia alikuwa anayawaza tu katika moyo wake muda ule. Ramsey baba na mama, kwani unamaanisha kweli kwamba unanipenda? Hilo sio swala la kuuliza kabisa Lydia. Nadhani hata wewe unajua jinsi gani mimi nakupenda. Lakini mimi naogopa Ramsey. Unaogopa kitu gani? Namuogopa Paula wako. Labda ungesema kwamba unamuogopa Chris wako ningekuelewa. Lakini Paula? Mbona mimi na Paula tulishaachana tangu muda mrefu tu? Na kwa sasa sina hata punje ya upendo kwa Paula ambaye unamuona mbele ya macho yako wewe. Labda atokee Paula mwingine, lakini sio huyu mtoto wa mwigizaji huyu. Sasa unasemaje kwamba labda kizuizi awe Chris? Kwa misingi gani ya yeye kunizuia mimi kupenda? Labda awe Chris Brown, lakini sio Chris ambaye unamuona mbele yako wewe. Mimi sijawahi kabisa kumpenda wala siwezi kabisa kumpenda hata kwa bahati mbaya tu. Mwanzoni mwa mwaka huu niliapa kwamba siwezi kabisa kumpenda mtu yoyote ule mpaka nitakapohitimu shahada yangu ya kwanza. Lakini kwa sasa mambo naona yamekuwa tofauti kabisa. Katika hali isiyotarajiwa nimejikuta niko napenda kwa mara nyingine. Kuna mtu mmoja tu ambaye amefanikiwa kuziteka hisia zangu. Nampenda sana. Lydia, ni mimi ama kuna mtu mwingine zaidi yangu mimi? Awe nani mwingine zaidi yako baba? Wewe ndio unayekuzungumzia baba. Kwa hivyo nataka kumaanisha kwamba umenikubalia ombi langu, si ndio? Kwa nini nimewahi kupinga baba? Yaani kwangu mimi amri yako wewe ndio ombi langu mimi. Wewe haustahili kabisa kuniomba kitu Ramsey. Wewe ni mtu wa kuniamrisha tu kwamba nifanye kitu gani. Hakuna mwingine zaidi yako baba. Nakupenda sana Ramsey wangu. Bwana, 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 bwana. Kwenye huu ugomvi mimi sihusika kabisa. Ikumbuke kwamba haya maongezi kati ya Ramsey pamoja na Lydia yalikuwa yanaruka live kabisa, tena bila shanga kupitia runinga za macho ya wanachuo kwenye chaneli mbili za masikio yao. Kwa hakika ile ndiyo ilikuwa ni tafsiri ya movie ndani ya movie, kama ambavyo Ramsey alikuwa amesema. Dunia ilisimama kwa muda mfupi ndani ya darasa ili kupisha wapendanao waje nafasi. Ramsey alimkumbatia Lydia kwa hisia kali sana bila kujali watu waliokuwa wanawatazama. Baada ya dakika moja kupita, walijitoa kwenye kumbatio na kisha walishikana mikono. Waliondoka zao na kuacha wanafunzi wakisubiri mwalimu kuwafundisha somo la kompyuta. Wakati wapendanao walienda kufundishana somo la mahaba wenyewe. Aibu ziliwashuka Paula pamoja na Chris, sura zikawapauka kama deki la mtumba lililofuliwa kwa maji ya chumvi. Wangefanya kitu gani wakati walikuwa wamekanwa mbele ya umati wa watu kabisa? Kwa hakika waliteseka kwelikweli. Ni katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ulioko Dar es Salaam, njia ya kuelekea Gongo la Mboto. Ilionekana sura ya mtaalamu Jimmy akiwa amewasili katika ardhi ya nyumbani Tanzania. Walionekana wazazi wake wakiwa wamepokea mizigo yake.
Kisha wakazama kwenye gari lao binafsi na kuongoza njia ya nyumbani kwao. Nusu saa tu ilitosha kabisa kumfikisha Jimmy nyumbani mara baada ya kutoka uwanja wa ndege. Shauku kubwa ya Jimmy ilikuwa ni kujua ni wapi alipo Evadia wake kwa muda ule, lakini sasa taarifa ambayo alikuwa amepatiwa kuhusiana na Evadia wake ilimfanya nyong'onyee na kukosa nguvu kabisa. Ndio hivyo mwanangu, tulishakwambia kwamba yule mwanamke hakufai kabisa wewe. Ona sasa ameshindwa kabisa kukusubiri na hatimaye ameolewa kabisa, na tena aliyemuoa ni rafiki yako wa dhati kabisa Ramsey, na kama haitoshi kwa sasa wana mtoto mmoja pamoja. Mama, hapana. Nasema haiwezekani kabisa mama, Ramsey ni rafiki yangu, hawezi kunifanyia unyama kama huu hata siku moja. Lakini hata Evadia pia najua kwamba ananipenda mimi, hawezi kunisaliti kwa kuvunja ahadi zetu hata siku moja. Najua hizo ni mbinu tu zenu za kutaka mimi nisimuoe Evadia. Mbinu zetu eti? Sasa kama uamini, nenda Ubungo kwenye chumba ambacho ulimwacha Ramsey anaishi, utawakuta wapenda nao wakiwa wanamlea mtoto wao. Usihuzunike sana mwanangu. Ndio maana sisi wazazi wako tumekutafutia mwanamke mzuri na mwenye tabia njema kabisa. Mama, mimi siwezi kabisa kuwa mwanamke mwingine zaidi ya Evadia. Najua mnazungumza hivyo kusudi nisimuone kabisa Evadia. Lazima nimfuate Evadia leo leo kusudi nithibitishe hayo ambayo nyie mnasema. Okay, nenda Ubungo muda huu mwanangu, utawakuta wapenda nawe. Jimmy aliamua kuchukua usafiri binafsi wa nyumbani kwao na kisha akakanyaga mafuta kuelekea Ubungo kwenye chumba ambacho alikuwa anaishi rafiki yake Ramsey, maana alikuwa anapajua vizuri kabisa. Mara baada ya kufika alipaki gari nje na kisha alishuka na kuelekea mpaka chumbani kwa Ramsey. Moja kwa moja aliingia bila hata kubisha hodi. Aisi alichokikuta mtaalamu ilibidi akae chini bila kujijua, maana nguvu zake zote za kusimama zilimwisha kabisa. Unayemuita bebi anaweza bebwa kama begi. Mapenzi yanabadilika, unaweza kumuita shemeji. Kwa hakika lisemwalo lipo. Jimmy aliweza kuyaona bayana kabisa. Alimshuhudia Ramsey pamoja na Evadia wakiwa wamekaa kitandani na huku anambembeleza mtoto wao. Mwamba alivurugwa mno akili. Ramsey pamoja na Evadia walishtuka mara baada ya kumwona Jimmy. Hawakutegemea kabisa kama Jimmy atakuwa tayari ameingia katika ardhi ya Tanzania. Ramsey, Evadia, hivi ni kweli kabisa mmeamua kunisaliti kama navyoona mimi? Hapana Ramsey, wewe sio mtu wa kunifanyia hivi rafiki yangu kabisa. Kwa sababu umeamua kabisa kumuoa Evadia wangu na kumzalisha kabisa. Evadia, yaani ni kweli kabisa hata wewe umeamua kuvunja ahadi zetu tulizoahidiana? Si ndio wewe uliokuwa unaniahidi kwamba utanisubiri? Iko wapi ile subira ambayo uliahidi kwamba utaivuta Evadia? Okay, sawa. Asanteni sana kwa yote ambayo mmenitendea. Nawatakia bahati njema kwenye ndoa yenu. Jimmy alizungumza bila kwa masikitiko makubwa sana na kisha alianza kupiga hatua kuondoka katika eneo hilo. Evadia aliinuka chapchapu pale kitandani ambapo alikuwa amekaa na kisha alimfuata Jimmy na kumshika shati kwa nyuma kusudi asiondoke. Hapana Jimmy, usiseme hivyo. Naomba unisikilize kwanza mpenzi wangu. Hakuna mahusiano yoyote ya kimapenzi yaliyopo kati yangu mimi na Ramsey. Jimmy, huwezi kuondoka hivyo baba. Hauwezi kuondoka hivyo wewe Evadia wewe. Evadia. Evadia, hebu niachie shati langu bwana, mimi ni Ramsey. Hiyo Jimmy ambaye unamtaja mbona hayupo kabisa hapa? Hayupo. Kwa hivyo ameenda wapi sasa Jimmy? Aisee, kumbe ilikuwa ni ndoto ya mchana ya bibi Evadia. Ile tu amekuja kukurupuka usingizini akajikuta akiwa amelikamata shati ya Ramsey ambaye alikuwa pembeni yake akiwa anamtazama mtoto. Ramsey, nimeota ndoto mbaya sana unajua. Sasa hayo ndio matatizo ya kusinzia mchana hayo. Yaani kausingizi kadogo tu unaanza kuota kuota. Haya, niambie sasa umeota njozi gani? Maana umenishika shati na ulikuwa unapiga kelele za kuniita kwamba mimi ni Jimmy. Huyo Jimmy kafanyaje sasa? Ramsey, mimi nahisi kabisa kwamba kuna kitu hapa katikati kitatokea. Hebu nisimulie kwanza ulichoota, maana mimi ndio mtabiri wa ndoto zenye utata kama hizo unajua. Ramsey, hii njozi imenitia wasiwasi sana unajua. Ngoja nimnyonyeshe kwanza mtoto alafu nikuhadithie kilichotokea kwenye njozi. Yaani kanjozi kadogo tu kameanza kukupatia wasiwasi. Haya, mpatie mtoto chakula chake alafu tanisimulia yaliyojiri huko ulipokuwa ndotoni. Evadia alimnyonyesha mtoto wake na mara baada ya kumaliza zoezi hilo alianza kumsimulia Ramsey matukio yote aliyoyaona kwenye njozi mpaka kufikia hatua ya kumvuta shati Ramsey. Pumzi zilimshuka Ramsey, maana ile njozi ilikuwa ni kama ina kauzito fulani hivi, lakini kwa kuwa Ramsey alikuwa ni mtu mwenye uwezo wa kutumia akili, hakutaka kabisa kulipatia uzito swala hilo. Yeye alitafsiri kwa upande chanya tu ndoto ile. Evadia, labda pengine kuna kitu kizuri kinakuja siku za hivi karibuni. Tafsiri ya hiyo ndoto ni kwamba siku si nyingi Jimmy anaweza kurudi hapa nchini. Sawa, atarudi ndio. Na ni vipi kuhusu upande wa pili wa ndoto ulioonyesha kitu gani ambacho kitafuata mara baada ya Jimmy kurudi?
Si ataambiwa kwamba ametafutiwa mke kama ambavyo nimeona kwenye njozi? Na vipi kuhusu mtoto? Mpaka sasa hajui kabisa kama mimi aliniacha na ujauzito. Si anaweza kakana kabisa kwamba huyo mtoto sio wake kwa sababu sikumwambia wakati anaondoka kwamba ameniachia ujauzito. Evadia, kuna vitu ambavyo hata havihitaji maelezo mengi. Yaani vyenyewe tu vinajieleza kwa kutazama tu. Yaani ulichokifanya wewe ni kukopi na kupeste sura ya Jimmy. Hivyo una mfuko wa uzazi huko tumboni ama ndo mashine ya kukopia? Yaani huyu dogo ni Jimmy kabisa, wala hahitaji hata kuambiwa. Eti mashine ya kutolea kopi, huo utashi wa Mungu tu. Wakati wa shada na masuala ya njozi, kuna mambo mawili ya msingi sana nataka tuzungumze muda huu kabla sijaondoka. Sawa baba, nakusikiliza. Jambo la kwanza kabisa na kuhusiana na jina la mtoto. Nilikuwa nahitaji kujua umefikiria jina gani la kumpatia mtoto. Mimi tena ndo nitoe jina la mtoto jamani? Yaani mwanao nimekubebea tumboni miezi 9, nimekuzalia salama kabisa. Halafu bado unaona haitoshi, unataka na jina nimpatie mimi kweli jamani? Ah, kwa hilo hapana, kwa kweli. Siwezi kabisa kutoa jina wakati babake upo hai kabisa. Du. Kwa nataka kusemaje sasa? Inabidi utoe jina wewe kama baba wa mtoto. Okay, sawa, kwa sababu binadamu wengi huwa wanakuwa na majina mawili, basi mimi nafikiria kwamba wewe toa jina na mimi nitatoa jina pia, ikiwa na maana kwamba huyu mtoto atakuwa na majina mawili. Hapo sawa, umeongea point nzuri. Mimi kama mama wa mtoto napendekeza jina la James. Kwa hivyo huyu mtoto ataitwa James Jimmy. Wow. Bonge moja la jina, yani Double J. Usitaki bwana kujisahaulisha baba. Nasubiri kusikia jina kutoka kwako pia. Okay, sawa, kwa kuwa baba yake amesafiri bila kufahamu kwamba ameacha mtoto, basi mimi napendekeza dogo aitwe Msafiri, yani Passenger. Jina hili litakuwa ni special kabisa kwa ajili ya kumbukizi ya safari ya baba wa huyo mtoto. Kwa hivyo ni maamuzi yako tu kumuita kwa Kiswahili kwa jina la Msafiri ama utamuita kwa Kiingereza kama Passenger. Ramsey jamani. Aisee, hawezi kuwezi kweli kweli, yani siasa mpaka kwenye jina kweli. Hivyo unapataga wapi upeo wa kufikiria hivyo? Mbona hilo ni kawaida tu mama James. Sawa. Basi aniambie hilo jambo la pili baba James ni jambo gani? Okay, sawa, jambo la pili nilikuwa nawaza kwamba kwa kuwa umeshajifungua salama kabisa, unaonaje kwa sasa hivi tukijaribu kwenda kwa wazazi wako kusudi tukaombe msamaha ili ikiwezekana tumalize kabisa tofauti zenu? Nafikiria kwa sasa hasira zao zitakuwa zimepoa kidogo. Maana unajua ni muda mrefu kabisa umepita karibia miezi mingapi sio imepita, bila shaka wazazi wako watakuwa wamekumisi sana. Ramsey, nafikiri kwamba hii ni tafsiri ya kwamba kufukuza ya kwamba itoka. We kama umechoka kabisa kukaa na mimi, basi niambie tu niondoke zangu. Nitakwenda sehemu nyingine ambayo mimi naijua. Mimi siwezi kabisa kurudi nyumbani kama wao wenyewe hawajanitafuta mimi. Niko tayari kabisa kukuachia chumba chako, lakini siwezi kabisa kurudi nyumbani kwa sasa mpaka siku atakayojua thamani yangu mimi. Hapana mama Passenger. Mimi sijamaanisha kabisa kama hivyo ambavyo umefikiria wewe. Mimi sijakuchoka na siwezi kabisa kukuchoka mpaka siku ambayo nitakufikisha kwenye mikono salama ya Jimmy. Nilishakuahidi kwamba nitakusaidia katika kiburi chote utakachukua kwenye malezi ya huyu mtoto. Nimezungumza hivyo tu kwa nia njema kabisa, lakini sawa, ni kwa nia njema ndio, lakini mimi sihitaji kabisa kurudi kwa wazazi wangu kwa sasa hivi. Nataka kurudi muda ambao watahitaji msaada wangu. Nataka kuja kuwakumbusha kwamba mimba sio ugonjwa wa kusababisha watoto wa kike watengwe kwenye jamii. Mimba ni baraka muda mwingine. Sawa. Nimekuelewa mama James. Nafikiria kwa sasa natakiwa kukuacha kusudi nikaendelee tu na shughuli zangu nyingine. Panapo majaliwa nitakuja tena kesho kwa ajili ya kumuona mwanangu Passenger. Sawa sawa. Wataalamu wa mambo kutoka Njombe kule wanasema kwamba if you fail to beat them, join them. Ukiwa na maana kwamba kama umeshindwa kuwapiga basi ungana nao. Hivyo ndivyo Paula ambavyo alikuwa ameamua kufanya mara baada ya kushindwa kabisa kuwatenganisha Ramsey pamoja na Lydia. Njia pekee ambayo alikuwa ameamua kuitumia ilikuwa ni kumaliza ugomvi kati yake na Lydia ili kusudi aweze kuwa karibu kwa ajili ya kumvuruga kwa urahisi zaidi. Urafiki kati ya Paula pamoja na Lydia ukarudi tena kwa mara nyingine. Paula alijifanya kuridhia mapenzi ya Ramsey pamoja na Lydia, na kumbe katika moyo wake alikuwa na jambo lake pia. Tangu Ramsey pamoja na Lydia waweke wazi hisia zao, penzi lilichanua kama waridi lililoota katika bustani ya Edeni. Kwa hakika lilikuwa ni bonge moja la kapo kwa kutokea katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Watu walikuwa na wanawivu, watu walikuwa wanateseka na wengine wachache walikuwa wanafurahia, wakiwemo Abdi Kanyinza pamoja na Jackson. Diki yeye hakuacha kutapatapa kama mfamaji kama kawaida. Siku zilikuwa zinazidi kusonga mbele.
Hatimaye ule wakati wa mashindano ya mpira wa miguu pamoja na michezo mingine mbalimbali katika chuo kikuu cha Dar es Salaam uliwadia. Kiu kubwa ya wanachuo ilikuwa ni kuona ule udambwi wa superstar wa Ramsey uwanjani, mzee wa pira kachori, pira biriani, pira sambusa, pira chips yai, pira nyama choma, pira baga. Kwa hakika watu walimisi sana kabumbu. Walikuwa wanatamani sana kuona kama Ramsey ataweza kufanya tena yale ambayo alikuwa ameyafanya mwaka uliopita. Na vipi kuhusu mpinzani wake Messi wa Bongo yani Ruben? Je, angeweza kukubali kulazwa na viatu kwa mwaka wa pili mfululizo tena? Majibu yote yalikuwa katika mahakama ya kichwa cha Ramsey. Unaambiwa kwamba ulikuwa ni msimu wa kabumbu kweli kweli. Patashika la viwanjani, nyasi kumwagika, vumbi kutimka na jasho kumwagika vilichukua nafasi yake katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Utaratibu wa mechi ulipangwa kama ilivyokuwa mwaka jana tu. Mechi zilipigwa kila kukicha, watu walipata nafasi ya kushuhudia maufundi ya hali ya juu kweli kweli. Wachezaji wengi walijiandaa vilivyo kwa ajili ya kuhakikisha wanamdhibiti vilivyo kijana Ramsey. Lakini sasa kwani alizuilika, wangeanzaje kumzuia mtu mwenye miguu yenye uwezo wa kuzungumza na mpira na anaweza kuambia upite katika miguu ya wapinzani na upite upande wa kulia ama kushoto au uzame moja kwa moja mpaka golini? Ni Ramsey peke yake ndiye binadamu aliyekuwa ameumbwa na miguu yake iliyokuwa na uwezo wa kuzungumza na mpira na kuutaka mpira utii amri yake kwa kuongoza kule ambapo anataka yeye uelekee. Kuna taswira mpya ya mafanikio kupitia soka ilijichora kwa kijana Ramsey. Ilikuwa ni mara baada ya viongozi fulani kuahidi kumtafutia sehemu ambayo ingekuwa sahihi kwa ajili ya kutumia kipaji chake kwa manufaa ya nchi kwa ujumla. Kwa hakika miguu ya Ramsey ilikuwa ni almasi iliyojificha mchangani na pia ilikuwa ni hazina kubwa sana kwa nchi kwa siku za mbeleni. Wengi waliamini kwamba kama Ramsey ataamua kuwekeza akili yake kwenye soka, basi angeletea heshima kubwa sana nchi yake ya Tanzania kwenye masuala ya soka hapo baadaye. Lakini tatizo ni kwamba mama yake na Ramsey alikuwa hapendi kabisa mwana acheze mpira, badala yake asome tu. Yale yaliyofanywa na Ramsey kwenye mashindano ya mwaka ule yalikuwa ni mara mbili zaidi ya yale ambayo alikuwa ameyafanya mwaka uliopita. Kwa mara ya pili mfululizo, Ramsey alipeleka timu yake hatua ya fainali, lakini pia fainali ile ilijirudia kwa mara ya pili tena. Ilikuwa ni mara baada ya kuzikutanisha kwa mara nyingine tena kozi za ICT ya Ramsey pamoja na kozi ile ya walimu ya mtaalamu Messi. Kama unakumbuka mwaka uliopita Ramsey aliumizwa mapema na kufanya ashindwe kabisa kucheza mpira kwa uhuru zaidi, japo alikuwa amefunga goli moja na la pekee la ushindi katika mechi ile na kutoa ubingwa katika mashindano hayo. Lakini awamu hii Ramsey alikuwa fiti kwa 100% kabisa na alicheza kwa uangalifu kabisa kusudi asiweze kuumizwa, maana watu wote wa kozi ya ICT walikuwa wanamtegemea yeye tu, lakini pia kuumia kwake kungemfanya mtu mwingine aumie zaidi. Nadhani unamjua vizuri ni nani angeumia zaidi mara baada ya Ramsey kuumia. Mechi ya fainali ilipigwa. Ushindani ulikuwa ni wa hali ya juu kweli kweli mpaka kufika dakika ya 89 ambapo ilibakia dakika moja tu mpira umalizike. Matokeo yalikuwa nasoma 2-2. Magoli mawili ya kozi ya ualimu yalifungwa na Messi wa Bongo, huku Ramsey alikuwa amefunga magoli yote mawili pia katika kozi yake ya ICT. Ikiwa imebaki dakika moja tu mpira umalizike, kila kozi ilikuwa makini sana kutafuta goli la ushindi. Kama ilivyokuwa desturi ya mpira kufuata kile ambacho Ramsey anataka, basi bwana Ramsey alipewa pasi na kisha akauamuru mpira usiguswe na mpinzani yoyote ule atakayekatiza mbele yake. Mpira ulitii amri. Kila mchezaji aliyekuwa anamfuata Ramsey kwa ajili ya kumpokonya mpira ule alilambwa chenga na hatimaye Ramsey alibaki na golikipa tu. Golikipa wa kozi ya walimu alipata wakati mgumu sana kufikiria namna ya kuzuia mpira ambao ulikuwa mguuni kwa Ramsey usiweze kutikisa nyavu zake. Lakini sasa ilikuwa ni vigumu sana kumzuia Ramsey asifunge akiwa maeneo kama yale. Alichokifanya Ramsey ni kutuma mpira upite katikati ya miguu ya golikipa. Aisee, ni amri ilipingwa sasa. Tangu lini mpira ukamkosea heshima Ramsey? Tangu lini? Na wewe ulisikia wapi? Usingekuwa utovu wa nidhamu. Mpira ulikwenda wavuni moja kwa moja ukiashiria kwamba lilikuwa ni goli la tatu kwa Ramsey na goli la tatu kwa kozi ya ICT. Mara baada ya kufunga goli, Ramsey alishangilia kwa staili ya kukimbia na kisha akavua shati kuonyesha vest nyeupe ambayo ilikuwa na maandishi yaliyokuwa yanasomeka, wewe ndio mtu pekee ambaye nahitaji kuwa naye. Heri ya siku ya kuzaliwa kipenzi changu Lydia, nakupenda. Aise, ilikuwa ni bonge moja la surprise kuwahi kutokea kwenye uwanja pamoja na yale mashindano kwa ujumla. Sahau kabisa kuhusu watu kushangazwa na tukio hilo, lakini pia surprise kubwa ile kwa Lydia ambaye huyu alikuwa ameshasahau kabisa kwamba ile ilikuwa ni siku yake ya mfanano wa tarehe yake ya kuzaliwa kwenye miaka kadhaa iliyopita. Lydia alishangazwa sana kuona kwamba Ramsey alikuwa amekumbuka siku yake ya kuzaliwa wakati yeye mwenyewe hakuwa amekumbuka chochote kile.
Sasa mwanazengo alikuwa amejuaje wakati hajawahi kabisa kuambiwa na Lydia? Kwa hakika yalikuwa ni zaidi ya mapenzi. Hakukuwa na dakika nyingine tena za kuweza kuruhusu mpira kuendelea. Mwamuzi wa mchezo alipuliza filimbi kuashiria kwamba mpira ulikuwa umemalizika. Kwa mwaka wa pili mfululizo, kozi ya ICT ilifanikiwa kutoa ubingwa wa mashindano ya mpira wa miguu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Wanachuo wa kozi ya ICT pamoja na mashabiki wengine pia waliokuwa wanapenda Ramsey waliingia uwanjani kwa ajili ya kushangilia ushindi waliopata, lakini pia shujaa wao wa mchezo ambaye ni Ramsey alibebwa juu juu kama mfalme, na huku alikuwa anazungushwa uwanjani na huku jina lake lilikuwa linaimbwa kwa herufi kubwa kabisa. Lakini sasa ghafla bin vu sherehe zikawa mbili pale uwanjani. Kumbe mara baada ya Ramsey kuonyesha maneno ya kumtakia siku ya kuzaliwa kipenzi chake Lydia, mashemeji ambao ni mashabiki wa Ramsey waliandaa jambo lao kwa ajili ya kumshangaza shemeji yao Lydia. Wakati Lydia akiendelea tu kushangaa jinsi Ramsey alivyokuwa anabebwa juu juu, ghafla watu wakashusha katoni mbili za maji ya uhai. Kabla Lydia hajauliza kitu chochote, ghafla akaona watu walikuwa wameshagawana zile chupa za maji ndani ya sekunde mbili tu. Lydia akajikuta akiwa ameloa chapa chapa, na huku alikuwa anaimbiwa wimbo wa kutakiwa heri ya siku ya kuzaliwa. Ilikuwa ni bonge moja la mshangao pale uwanjani. Yeye mtu anamwagiwa maji safi ya chupa za dukani siku ya birthday, wakati wengine tunaogeshwa kwa maji ya ukoko na tope. Hii ilionyesha ni jinsi gani watu walikuwa wanamuunga mkono shujaa wao Ramsey kwenye sherehe ya siku ya kuzaliwa ya baby mama wake. Lakini pia mashemeji walisikika wakiwa wanataka sherehe ile ipelekwe ukumbini, na walikuwa wanaahidi kufanya makubwa kwenye sherehe ile. Kwanza kabisa walikuwa wanataka kumpongeza Lydia kwa kutimiza miaka kadhaa, lakini pili walikuwa wanataka kumpongeza Ramsey kama shujaa kwa mashindano ya mpira wa miguu. Swala hilo likazidi kuwatonesha vidonda watu waliokuwa hawapendi kabisa mahusiano kati ya Lydia pamoja na Ramsey. Lydia akajikuta akiwa na vimba kichwa. Alikuwa anahisi kwamba alikuwa amepata heshima kubwa sana kuwa malkia mpya katika chuo hicho, kwa sababu mpenzi wake Ramsey alikuwa anaonekana kama mfalme chuoni hapo. Kamati kuu ya usimamizi wa mashindano ilianza kutoa zawadi kwa mabingwa wa mashindano ambao walikuwa ni kozi ya ICT, lakini pia tuzo za wachezaji binafsi pia zilitolewa, ambapo Ramsey alitoa tuzo ya mchezaji bora wa mashindano na mfungaji bora wa mashindano. Kwa hivyo akajinyakulia kiasi cha shilingi milioni 1 kama ambavyo ilikuwa mwaka jana. Bila kinyongo chochote, Messi alimfuata Ramsey na kisha akampongeza kwa uwezo wa hali ya juu aliyokuwa ameuonyesha kwenye mechi ile. Oye Ramsey, kwa hakika wewe ni mchezaji wa daraja la juu kabisa yani. Nimekutana na wapinzani wengi sana tangu nimeanza kucheza mpira, lakini wewe ni bora kuliko wote ambao nimeshawahi kukutana nao. Una kipaji kikubwa sana mwanangu. Yaani kama ukiamua kuwekeza akili yako kwenye mpira, basi utafika mbali sana, na ipo siku wa Tanzania tutaimba jina lako. Nashukuru sana jamaa yangu. Lakini nafikiria kwamba ubora wangu umetokana na changamoto ambazo nazipata kutoka kwako wewe. Sio siri, hata wewe unajua sana kucheza mpira mwanangu. Yaani siku zote umekuwa ni mpambanaji ambaye hukubali kabisa kushindwa kiurahisi. Hebu tazama magoli ambayo umeyafunga leo. Yote yalikuwa yanatokana na uwezo wako wewe binafsi na sio uwezo wa timu. Hukutaka kabisa kuona unakosa ubingwa kwa mwaka wa pili mfululizo. Lakini ndio hivyo. Mabeki wako walishindwa kabisa kulinda magoli yako wewe. Yote kwa yote unastahili sana kuitwa Messi mzee. Wewe ni bora sana siku zote. Hata wewe ukiwekeza akili yako kwenye soka, basi wa Tanzania tutalimba sana jina lako. Hongera sana Messi. Da. Nashukuru sana mchezi wangu. Lakini nafikiria kwamba haya ndiyo yalikuwa ni mashindano yetu ya mwisho kabisa kwa hapa chuoni kwa mwaka huu. Maana mimi mwaka huu ndo nahitimu shahada yangu hapa. Nitakukumbuka sana we jamaa yani. Nadhani mwakani nitajitahidi kutafuta muda bila kusudi nije hapa hapa kutazama maufundi yako ikiwa na mpinzani mpya. Jambo na usidhani kama nitakuja kupata mpinzani bora kama wewe. Lakini usiseme kwamba haya ndiyo yalikuwa ni mashindano yetu ya mwisho. Hauwezi kujua linalokuja mbeleni upande wetu. Inawezekana baadaye tutakuja kuwa wapinzani tena kwenye soka la kulipwa. Inawezekana labda siku moja ukavaa uzi wa kijani na njano kwa mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans, na mimi nikavaa uzi mwekundu na mweupe mabingwa wa nchi Simba Tanzania. Cha msingi ni kuweka tu nia, na nafikiri upinzani wa mafanikio tutaujenga kwa mara nyingine tena. Umewaza mbali sana Ramsey, lakini wewe ustahili kabisa kucheza ligi ya Bongo. Najua wewe ni mchezaji wa revu za kimataifa kabisa. Kwa kuwa muda haukuwa rafiki kabisa, Ramsey aliagana na Ruben, kisha alimfuata Lydia wake ambaye kwa muda ule alikuwa amelewa vilivyo. Lydia alikuwa pamoja na rafiki zake akiwemo Paula pamoja na Precious ambao hawa siku za nyuma walikuwa hawapatani kabisa. Ramsey aliwasogelea na kisha akamvuta Lydia mkono na kumsogeza karibu yake, ikawa kama wanatazama na uso kwa uso kwa staili ya mahaba vile. Happy birthday my dear. Yaani mpaka sasa sijajua kabisa neno gani ambalo nikilitamka litakupendeza na kukufurahisha zaidi.
Sijajua kabisa na kitu gani nikikufanyia kitakufanya siku yako iwe nzuri kabisa leo kuliko siku zote ambazo zimepita. Ramsey baba, yani kama surprise ni mshangao, basi nafikiri kwamba leo umenishangaza kweli kweli. Yaani kwani ulijuaje kwamba leo ni siku yangu ya kuzaliwa? Ulijuaje? Mbona kama sielewi yani? Nilijua kwa sababu nakupenda sana Lydia. Ni wajibu wangu kukumbuka siku muhimu za watu ambao nawapenda. Kauli ya Ramsey ilimfanya Paula apate maumivu makali sana ndani ya moyo wake mara baada ya kukumbuka kwamba miezi michache iliyopita Ramsey aliweza kumtamkia maneno yale yale ambayo leo hii amemtamkia Lydia, na tena ilikuwa kwenye tukio kama lile lile pia la birthday. Amini nakwambia kwamba kinachomtesa mtu pindi anapoachana na mpenzi wake ni zile kumbukumbu ndogo ndogo tu ambazo walishawahi kushare pamoja. Kwa hakika Paula alikuwa anateseka sana, lakini alikuwa inabidi avumilie tu. Ramsey, mimi ndio maana nakupenda sana mpenzi wangu. Nashukuru sana kwa kunikumbusha siku yangu muhimu. Mara nyingi nilikuwa msahaulifu sana wa siku yangu ya kuzaliwa, lakini kwako wewe najiona kwamba nimetimia kabisa. Nashukuru sana baba, ndio maana mimi nakupenda sana. Kabla hata Lydia hajamaliza kuzungumza, alivutwa mpaka kifuani kwa Ramsey kisha akakumbatiwa pale pale. Watu waliowaona walishia kufurahia tu mara baada ya kuona jinsi gani wawili hawa walikuwa wanapendana. Unatakiwa kujiweka tayari kwa ajili ya sherehe yako Inakwenda kufanyika katika ukumbi wa sherehe pale chuoni. Sasa itawezekana vipi jamani baba, wakati sijajiandaa kwa chochote kile? Yaani imekuwa kama sherehe imekuja ghafla tu. Kwani shida ni kitu gani? Ulitaka kujiandaa kwa kitu gani mama? Nywele zako ziko safi? Nguo zako ziko safi ama kuna kitu kingine? Bia kipo kitu kingine Ramsey. Siwezi kuvaa nguo zilizozoeleka machoni mwa watu nikiwa kama mhusika mkuu pale ukumbini. Ni hilo tu mama, Yaani hilo tu baba. Basi limekwisha. Queen ana mzigo wako wa nguo utakazozitumia usiku wa leo. Naamini ukivaa zitakutosha na kukupendeza mno. Na pia kuhusu ukumbi, maandalizi yalishafanyika leo asubuhi. Kilichobaki ni wewe tu kwenda. What? Yaani kumbe ndio maana Queen alikuwa nani? Ramsey jamani, yani kumbe aliandaa kila kitu tayari. Kwa nini unapenda kunisurprise kwa kila jambo jamani? Mbona kila siku uishiwi surprise wewe? Kwa hakika umeniweza kabisa baba. Maongezi hayo kati ya Ramsey pamoja na Lydia yalifanyika kwa sauti ya chini kabisa, tena ile ya kunong'ona, ili kusudi wengine wasiweze kusikia chochote wakati wao walikuwa wamekumbatiana tu. Ili kusudi wengine wasiweze kusikia chochote, na muda ule wao walikuwa bado wamekumbatiana tu. Mara baada ya kumaliza kuzungumza, Ramsey pamoja na Lydia walijitoa kwenye kumbatio na kisha wakawageukia wenzao. Sasa jamani, naombeni mnisikilize kwa makini kabisa. Sherehe yetu ya ubingwa wa mashindano inaambatana na siku muhimu kabisa ya kuzaliwa kwa dada yetu hapa, rafiki yetu kipenzi Lydia. Ama hata ukisema chombo cha fundi Ramsey utakuwa hujakosea. Pointi yangu ya msingi kabisa hapa ni kwamba baadaye katika mishare ya saa 10 jioni hivi tutakuwa na jambo letu pale kwenye ukumbi wa sherehe na burudani. Tunakwenda kufanya bonge moja la party ambalo hujawahi kabisa kuliona. Ni party ya leo haina kadi wala mwaliko. Watu wote mnaruhusiwa tu kuhudhuria kwa ajili ya kushow love kwa kipenzi chetu Lydia. Sahau kabisa kuhusu kusakata kabumbu, lakini pia nina kipaji kingine cha kusakata rumba. Kwa hivyo leo hamtuamini macho yenu. Nataka kuonyesha burudani za kila rangi. Ramsey alizungumzia maneno hayo kwa wanachuo wenzake wa kozi ya ICT ambao hawa walikuwa maeneo ya uwanjani kufurahia tu ubingwa. Watu walionekana kufurahia taarifa iliyotolewa na superstar wa Ramsey na waliapa kujaza ukumbi, na huku alikuwa anaahidi kupeleka zawadi kwa chombo cha fundi wao. Lakini pia shauku kubwa ya mashabiki wa Ramsey ilikuwa ni kuona uwezo wa Ramsey wa kusakata rumba kama ambavyo yeye mwenyewe alikuwa amejinadi kwenye kampeni yake ya muda mfupi uliopita. Ramsey alimtaka Queen aongozane na Lydia kwa ajili ya kumpatia mzigo wa nguo atakazozitumia katika ukumbi wa sherehe. Ikumbuke kwamba mashindano ya mchezo wa mpira wa miguu yalifanyika majira ya saa 4 za asubuhi na mpaka kufika saa 6:30 shughuli zote zilikuwa zimeshaisha. Unaambiwa kwamba ndani ya ukumbi wa burudani katika chuo kikuu cha Dar es Salaam mambo yalishakuwa makubwa kweli kweli. Watu walijaza ukumbi kabla ya muda uliopangwa kufanyika kwa sherehe. Kama kawaida, wenye kapo zao walikaa pamoja na walikuwa wanaburudika na vinywaji baridi kabisa. DJ alipiga rumba, watu walipiga yope kwa kwenda mbele. Wapi MC Jackson au wapi Kanyinza ama Abdi? Utawaambia kitu gani hawa jamaa na kisha wakakuelewa kuhusiana na sherehe za shemeji yao? Wanazengo walipiga yope kwa kwenda mbele, walikuwa wanamsubiri Malkia Lydia atimbe tu mjengoni. Wakati watu wamekaa kwenye kapo zao, Paula yeye hakutaka kabisa shughuli za kuwa karibu na Arvin. Kiufupi ni kwamba mapenzi ya Paula pamoja na Arvin yalikuwa ameshapotea kabisa. Akili ya Paula ilikuwa kwa Ramsey tu, lakini pia hata Diki mwenyewe hakuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanacheza mziki. Hakuwa na furaha kabisa kucheza mziki. Sasa angepata wapi nguvu za kucheza mziki kwenye sherehe ya demu aliyesaliti kambi lake? Sio bwege huo. Muda wa bibi Lydia kuingia mjengoni ulifika. Mbele ya macho ya watu alionekana Lydia akiwa kwenye vazi bora kabisa, vazi nadhifu lenye kuvutia na pia lilimpendeza kweli kweli. Hivyo huyo Lydia alikuwa ni mrembo aliyezaliwa kweli ama alikuwa ameshushwa tu? Jamani, kuna wadada wanajua kuziamrisha ngozi watosheleze vizuri na kuwapendezesha vile ambavyo wanataka. Ukiambiwa kwamba yale mavazi ambayo Lydia alikuwa ameyavaa yalikuwa yamenunuliwa tu wakati yeye mwenyewe hayupo, unaweza ukakataa kabisa. Yote kwa yote, Lydia alipendeza mno kwa hisani kubwa ya Ramsey ambaye yeye ndiye aliyonunua yale mavazi na ndiye aliyechagua rangi ya mavazi yale. Utaratibu uliotumika haukuwa na utofauti sana na utaratibu uliotumika kwenye birthday party ya Paula. Kama kawaida, MC Jackson alikamata maiki na kisha alianza kuwaita marafiki mbalimbali kusudi wale keki pamoja na bibi Lydia. Orodha ya marafiki ilianza kutiririka taratibu kuelekea mbele ya jukwaa. Precious, Queen, Paula na MC mwenyewe walikuwa wameshakula keki. Mtu wa mwisho kabisa kula keki alikuwa ni Ramsey, ambaye huyu alikuwa kama mtu muhimu sana kabisa kwenye sherehe hiyo. Kama ingekuwa ni mahafali basi tungesema kwamba ndo mgeni rasmi kabisa. Tukio ni lile lile la birthday. MC alikuwa ni yule ule bwana Jackson. Ukumbi ulikuwa ni ule ule ambao Ramsey aliteswa miezi michache iliyopita. Leo hii dalili njema zinaanza kuonekana kwa Ramsey. MC Jackson alichukua mic na kisha alianza kukera watu. Okay, ladies and gentlemen, naomba ukimya kidogo. Kwa sasa namleta kwenu mtu muhimu zaidi ya wote kwenye hii sherehe. Naweza kusema kwamba yeye ndio mgeni rasmi kabisa siku ya leo, na kama njia ya kujua nguvu ya mlevi ni kumwaga pombe yake, basi usipate tabu kujua nguvu ya dada yetu Lydia. We mvuruge tu huyu jamaa yake ambaye namleta kwenu sasa hivi. Huyo ndio bebi baba wake wa thamani kweli kweli. Roho yake mwachieni. Wivu wa nini jamani? Haya, simameni kidogo kisha tumpige makofi wakati namleta kwenu. Okay, DJ sio mwingine bali ni Ramsey. Kabla MC Jackson hajalitaja jina hilo vizuri, watu ukumbini wakampokea kijiti MC wao na kutamka kwa herufi kubwa jina la Ramsey. Watu wote walifurahia kweli kweli. Aisee, siku ile ilikuwa ni kufurahia bara. Yani ukumbi ulikuwa ni ule ule, tukio lilikuwa ni lile lile la birthday, MC alikuwa ni yule yule, lakini watu walikuwa ni tofauti. Ilikuwa ni balaa kweli kweli siku ile. Shangwe kama zote zilisikika ndani ya ukumbi mara baada ya Ramsey kuingia ndani ya ukumbi akiwa na mavazi nadhifu na yenye kumpendeza kweli kweli. Wadada wengi walitamani sana wao ndio wangekuwa ni Lydia. Kwa namna moja ama nyingine walipata wivu kwa kuona Lydia alikuwa na bahati ya kumpata mwanaume handsome, mtanashati, mpole na mkarimu, mwenye upendo wa kweli kabisa. Yote kwa yote alikuwa amevaa na amependeza kama Felix Mwenda. Watu wengi walionekana kufurahia sana kapo ya Ramsey pamoja na Lydia, kwa sababu watu hawa walikuwa wanaendana sana kuanzia kimonekano mpaka kitabia, yani wote walikuwa wanaendana kabisa. Ramsey alitembea kwa mwendo wa kujiamini kuelekea kwenye jukwaa kuu ambalo hili alikuwa bibi mama wake kwa ajili ya kula keki. Alipofika mbele ya jukwaa alianza kwa kumkumbatia na kisha alizungumza kwa sauti ya chini maneno ya kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa kipenzi chake Lydia. Mara baada ya zoezi hilo, Lydia alikata kipande cha keki na kisha akamsogelea Ramsey na kumlisha kwa mdomo nusu ya kipande kile ambacho kilikuwa kimebakia, kwa maana kwamba walikuwa wanalisha na keki midomo kwa midomo. Wapenda nao waliganda kwa zaidi ya dakika moja, na huku alikuwa analisha na keki kwa staili ya kipekee kabisa yenye romantiki isiyokuwa inaelezeka. Ndani ya ukumbi kuliibuka na shangwe kama zote. Watu walipiga kelele kwa shangwe kwelikweli. Lakini japo shangwe zilikuwa ni kama zote, lakini kwenye msafara wa mamba hawakosi kenge. Japo wengi walifurahishwa sana na tukio hilo, lakini pia wapo walioteseka kwa marefu na mapana. Watu liliwachoma, watu liliwakera, watu walitamani sana kufurahia, lakini sura zao zilikuwa zimeshapauka. Kwa hivyo walishindwa kabisa kudhihirisha furaha zao. Paula, Chris pamoja na Diki walikuwa ni miongoni mwa watu waliochomwa na penzi hilo. Okay, jamani, naomba tulivu kidogo. Naomba mtulie kidogo kusudi tuendelee na tukio linalofuata mara baada ya hapa sasa. Nafikiria wote tumejionea jinsi gani wapendanao walivyodhihirisha upendo wao mbele yetu kabisa kwa kulishana keki kwa staili ya aina yake kabisa, ikisindikizwa na kinywaji adhimu kabisa kilichotengenezwa kutoka kwenye uvungu wa mioyo yao. Kwa hakika naweza kukiri kwamba hawa watu wanaendana sana.
Hii kapo ina viwango vilivyothibitishwa na TBS kabisa. Mimi kama MC nawatakia kila laheri kwenye safari yao ya mapenzi na waombea sana wasije kuachana. Mimi nafikiri Lydia ndio msichana anayestahili kuwa na shemeji yetu kwa sasa Ramsey. Ama nyie mnasemaje? Kila mmoja alijibu kwamba ni kweli kabisa MC kile ambacho alikuwa anazungumza yuko sahihi, kwamba huyo Ramsey alikuwa ndiye mwanaume sahihi kabisa ambaye alikuwa anastahili kuwa na Lydia. Zilikuwa ni kelele za watu waliokuwa kwenye ukumbi wa sherehe ile wakijibu swali hilo la MC Jackson. Zilisikika sauti za watu tofauti ndani ya ukumbi zikionyesha kwamba walikuwa wanamkubali sana Lydia. MC Jackson aliendelea kuwakera watu kwa mara nyingine tena. Kwa hivyo kama hii kapo tumeikubali wote kwa pamoja, tunawapatia miaka mingapi ya kuishi duniani hawa watu? Si mnajua leo ni birthday ya shemeji yetu, basi tuwaombee wapate kuishi miaka mingi sana kwenye ndoa yao. DJ, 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 ni muda wako sasa wa kutupatia burudani murwa kabisa na zile nyimbo za zero distance, zile nyimbo za usingizi, nyimbo za kucheza wawili wawili, zile vitu vya slow motion. Hii inaitwa Sie Mwana Bebe Jiwe. Jamani, jamani, tafadhali jamani, kama kuna mdada yote ambaye yuko single huko kwenye viti na mwombaji hapa mbele kunipatia company ya kucheza na mimi hapa, maana MC wenu sina mtu kabisa wa kucheza naye hapa. Mtu niliyekuwa nampenda mimi hatimaye yeye amempenda Ramsey. DJ, twende kazi. Ilikuwa ni balaa kweli kweli ndani ya ukumbi. Kila mwenye wake alimkamatia ipasavyo. Wale ambao hawakuwa na wapenzi hawakunyanyuka kwenye viti kucheza, walibaki tu wakiwa wanaangalia wenzao wakiwa wanacheza. Paula, Chris, Arvid, Diki walikuwa ni miongoni mwa wapenzi watazamaji tu. Cheki sasa DJ alivyokuwa mtundu na mkali wa kupangilia midundo, wakati DJ akiwa anaendelea tu kupiga nyimbo ambazo ziliwafanya wapenda nao waendelee kucheza pale ukumbini. Mikono ya Lydia ilikuwa imetua kwenye mabega ya Ramsey, na kwa mikono ya Ramsey ilikuwa katika kiuno maridhawa cha mrembo Lydia. Sio siri, wapenzi watazamaji walizidi kuteseka, pumzi ziliwabana. Kuna watu walikuwa natamani wangekuwa ni Ramsey na wengine walikuwa natamani sana wangekuwa ni Lydia. Nyimbo zilipigwa na mpaka zilifika kikomo. Ahueni ikarudi tena kwa wapenzi watazamaji, yani Paula, Chris pamoja na Diki. Taratibu walianza kupumua, lakini sasa DJ akaongeza dozi ya mwaka. Hii inaitwa Mwana Ukome. DJ akaendelea kupiga mziki zaidi. Wapenzi watazamaji walizidi kuteseka mara baada ya kutafsiri maana halisi ya ule wimbo ambao DJ alikuwa ameupiga, na walikuwa naamini kwamba maneno yale ambayo alikuwa ameimba kwenye wimbo ule yalikuwa na wahusu Lydia pamoja na Ramsey, kwa maana kwamba Lydia anaishi kwa ajili ya Ramsey, lakini pia Ramsey anaishi kwa ajili ya Lydia ambaye anampenda. Akili za wivu hazijawahi kabisa kumwacha mtu salama. Yani wimbo wa Selena Dion watu walionekana kwamba walikuwa na uchukia kutokana na kwamba ujumbe wake ulikuwa na walenga Ramsey pamoja na Lydia. Kwa hakika wapenzi watazamaji waliteseka mno, uvumilivu kawashinda kabisa. Hawakuwa na sababu ya kuendelea kukaa kwenye ule ukumbi kwa sababu walikuwa na hofia dongo la mwisho la DJ lingeondoka na roho zao kabisa. Paula ndio alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kutoka ndani ya ukumbi, na ukweli kwa amenuna kweli kweli. Aliona bora tu aondoke kabla DJ hajaweka ule wimbo wa I'm Your Lady ambao kwa akili yake ya kawaida angetafsiri kwamba Lydia ndio alikuwa anamwimbia Ramsey ule wimbo kwamba I'm Your Lady. Mara baada ya Paula kutoka, Chris naye aliamua kuondoka zake, maana hakuwa na uvumilivu wowote wa kuendelea kuona kiuno cha mwanamke wake ambaye alikuwa anampenda akiwa anashikwa na mtu mwingine. Hata Diki naye akaamua kuondoka zake, na huko alikuwa anaapa kuvunja urafiki na Ramsey, na alikuwa anaahidi kwamba atamtafuta tu kwenye mabano. Kilichotokea kwenye birthday party ya Paula hakikuwa na utofauti kabisa na hiki kilichotokea kwenye birthday party ya Lydia. Kilichotofautisha na kugeuka kwa gwaride lililopelekea wa mwisho kuwa wa kwanza na wa kwanza kuwa wa mwisho, ambapo aliyeteseka kwenye birthday party ya Paula ndiye anayefurahia leo kwenye birthday party ya Lydia, na aliyefurahia kwenye birthday party ya Paula ndiye aliyeteseka kweli kweli kwenye birthday party ya Lydia. Mara baada ya Paula, Chris pamoja na Diki kutoka ukumbini, walikwenda kukutana nje ya jengo hili la sherehe. Wote watatu walikuwa wanajua kwamba ugonjwa wao ulikuwa ni mmoja tu, japo Diki pamoja na Chris walikuwa maadui, lakini wakajikuta wanakuwa marafiki ndani ya muda mfupi tu. Hawakuwa na sababu ya kuwekeana bifu wakati wote waliokuwa wamekosa mchumba. Bwana Chris, hivi ni kweli kabisa umekubaliana na matokeo kwamba ndio tumeshindwa tayari? Paula, Chris hajawahi kabisa kushindwa vita kizembe kizembe tu. Ni bora tukose wote kuliko kukosa peke yangu mimi. Lazima nifanye kitu mpaka kieleweke. Oya Chris, mimi kwa sasa hivi naungana na nyinyi rasmi kabisa. Nipo tayari kabisa kumkosa Lydia ila umpate wewe na sio ampate Ramsey. Kwa sasa hivi nahitaji kushirikiana na wewe ili tuhakikishe penzi la Ramsey na Lydia linapita kama kivuli tu. Tafadhali sana mwanangu, naomba mnishirikishe kwenye plani zenu.
Siwezi kukubali kabisa Ramsey aninyang'anye demu wangu alafu anitambie. Yaani ni bora Ramsey akose umchukue wewe huyu demu. Wewe Dick, unamaanisha kweli kile ambacho nasema ama ni mizengwe tu? Usije kusema kwamba nataka kunisaidia kumbe una lengo lako binafsi la kutaka niwatenganishe Ramsey pamoja na Lydia alafu upate urahisi wa kumchukua wewe Lydia. Hapana kabisa mwanangu. Mimi nimeshakubali kushindwa tayari kwa yule manzi. Maana siwezi kabisa kuwa na ushawishi mbele yake. Lakini sitaki kuzidiwa nyota na Ramsey. Ndio maana nataka tukose wote tu. Yaani bora demu abaki kwako wewe Chris. Chris, mimi nafikiria Dick uko upande wetu ndio. Kwa hivyo tushirikiane na tunaweza kushinda vita hii vizuri kabisa. Maana huyu anaweza kutupatia za chini ya capital kwa kuwa na urafiki mkubwa sana na Ramsey pamoja na kina Kanyiza. Sawa, nimekuelewa Paula. Kuanzia leo tutashirikiana kwanza kabisa. Kuanzia leo tutashirikiana. Kwanza kabisa nataka mnipatie picha tatu za Lydia na tatu za Ramsey. Na picha za Lydia pamoja na Ramsey kati yenu. Plani ndio inaanza hivyo. Picha tena? Unataka kumroga mtu ama? Kwa hilo hapana. Naomba Ramsey wangu asifanyiwe kitu chochote kibaya Chris. Tulia Paula. Hapa harugwe mtu na wala hafi mtu hapa. Kila kitu kitafanyika kidigitali zaidi. Hebu sogeni hapa niwanong'oneze kitu ambacho nataka kufanya. Diki pamoja na Paula walimsogelea kwa ukaribu kabisa Chris na kisha wakaambiwa plani ambayo Chris alikuwa anahitaji kuifanya. Plani ile ilizungumzwa kwa sauti ya chini kabisa. Mara baada ya Chris kumaliza kuzungumza, Paula pamoja na Diki walionekana kupendezwa na plani hiyo. Pia kwa hiyo plani hiyo nafikiri naenda kuvunja kila kitu kabisa. Bila nafikiri hakuna haja ya kutumia picha za Ramsey kwenye hiyo plani. Paula alizungumza vile na ukweli alikuwa anaonekana kufurahishwa na mpango wa Chris. Yaani hazihitajiki kabisa hizo picha. Dick naye aliunga mkono kauli ile ya Paula. Mara baada ya kufikia makubaliano, waligonganisha mikono yao juu na kuashiria kwamba wapo pamoja katika jambo hilo. Je, watu hawa walikuwa na plani gani? Na ni kwa nini wanazidi kumwandama Lydia pamoja na Ramsey wakati wanaonekana kabisa kwamba kila plani inashindwa? Mapenzi hayalazimishwi kabisa. Paula kama apendwi basi apendwe tu. Paula kama alichezea nafasi yake kwa Ramsey basi alichezea na mambo yamepita. Angalia mambo yake. Unapata kujifunza hapa kwamba mapenzi hayalazimishwi. Mtu kama akupendi akupendi tu. Utaenda kwa mganga, utamtishia kumuua, utamteka, utampiga, lakini jibu la mwisho ni lile lile kwamba hakupendi. Huwezi kulazimisha mapenzi. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 6. Mimi naitwa Felix.